Life Fitness. Showtime. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na Coach Kempo katika gym ya kocha na Majaa. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia mazoezi ya mabondia wanaofanya chini ya usimamizi wake na kupata taarifa kuhusiana na pambano la tarehe 17 litakalofanyika uwanja wa Kines pale Shekilango jijini Dar es Salaam. Ya, nipo na kocha hapa Ramajaa ambaye anaweza kutupa ripoti kamili na maandalizi kuhusiana na mabondia wake wanaojiandaa kwa ajili ya kucheza na wapinzani wao. Kocha, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mzima.
Nakuaje?
Salama kabisa.
Kazi kazi.
Kazi kazi mzee.
Pole na majukumu.
Asante sana bwana.
Bana, vipi kuhusiana na fight ambayo inakaribia kesho kutwa hapa tarehe 17? Naona harakati zinaendelea kama hivi, mabondia wako wanajiandaa, hususan HUSSENI ITABA ambaye anacheza na Ibrahim Tamba. Je, una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na fight hiyo na mabondia wako watakaocheza na mabondia kama vile na mabondia wenzao upinzani wao?
Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri katika mazoezi. Kwa hiyo mimi naomba wapenzi wa ngumi wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia hii fight, kwa sababu hii ni fight ya kukata na shoka. Hii ni dabi, hii ni dabi kama Simba na Yanga, kwa sababu tumejiandaa vizuri, tunafanya mazoezi vizuri kwa ajili ya hiyo game. Kwa hiyo game ipo, kwa hiyo naomba mashabiki tu waje kushuhudia nini kitatokea. Ila sisi kwa upande wetu wa maandalizi tuko vizuri, na bondia wangu HUSSENI ITABA yuko vizuri, Itaba yuko vizuri, yuko vizuri kabisa kwa ajili ya kucheza na Tamba. Ni pambano kubwa gumu sana la kihistoria, sababu hawa watu wako kama Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi naomba wapenzi wa ngumi wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia kwenye viwanja vya Kines hapo Ubungo Shekilango, waje kuona kitu gani kitatokea siku ya tarehe 17. Nafikiri sio pambano la kukosa wazee. Hili ni pambano la kukata na shoka, pambano la kumaliza ubishi nani zaidi.
Niko hapa na champion HUSSENI ITABA ambaye yuko katika maandalizi makali sana kwa ajili ya pambano lake la tarehe 17 atakalocheza na Ibrahim Tamba. Bana, ili pambano ni la kisasi. Umeona, kwa sababu mara ya kwanza walishacheza washikaji, umeona mechi yao ikaleta utata kidogo, lakini kutokana na kwamba ule utata uliokuwepo sasa inatakiwa kuchezwa tena ili kupata kukata mzizi wa fitina kati yake yeye na Ibrahim Tamba. Hussein, mambo vipi?
Poa poa kabisa na poa kabisa, poa kabisa.
Nakuaje? Hebu tuambie maandalizi mpaka sasa yakoje, na una kipi cha kuambia wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi kuhusiana na pambano lako wewe na Ibrahim Tamba?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo vizuri kiafya, nipo vizuri sana. Pili namshukuru promoter ambaye amefanikisha pambano hili, kwa sababu pambano hili nilikuwa na usongo nalo sana. Yaani imekuwa kama yani kwangu yani nimekuwa babu kubwa kwa sababu nilikuwa na usongo nalo sana ile pambano, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaongea maneno Hussein na Tamba hivi na hivi. Kwa hiyo mimi namshukuru kwanza promoter kwa kuwezesha pambano hili, au sio bwana? Nimejipanga vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu hadi sasa hivi naona kiafya nipo poa na kimazoezi nipo poa, na namuomba mpinzani wangu afanye mazoezi ajiandae kweli, maana mimi nipo vizuri. Kwa hiyo siwezi kusema sana, lakini nasema nipo vizuri, mpinzani wangu afanye mazoezi ajiandae, tuwaoneshe watu mchezo mzuri. Sio unafika pale na kwa hivi na hivi. Kwa hiyo afanye mazoezi sana kama nilivyofanya mimi ili mchezo uwe mzuri, sababu ngumi ni burudani. Tukaoneshe burudani pale.
Vizuri sana. Lakini ni muda gani tangu umecheza wewe na Ibrahim Tamba mpaka sasa? Ni muda gani umepita tangu mmecheza pambano la kwanza?
Ni miaka 5 yani. Ilikuwa miaka 5, ilikuwa 2016, yes.
Miaka 5 ilikuwa
2016.
bana, kwa hiyo miaka 5. Kwa maana hiyo sasa hivi mnarudiana tena kwenye hii 2021, au sio?
Miaka 5. Yeah. Yes, yeah.
Ya, nategemea mechi itakuwa nzuri zaidi tofautisha na miaka 5 nyuma iliyopita.
Yeah,
Je, unaonaje kuna mabadiliko yoyote ambayo utakayoweza kuonyesha katika miaka 5 iliyopita na mpaka sasa?
mabadiliko ni makubwa kwa sababu miaka 5 iliyopita na hadi sasa hivi ni kipindi kirefu. Mimi nimecheza mechi nyingi zaidi na yeye kacheza mechi nyingi zaidi. Kwa hiyo tumekuwa, ujue ingekuwa marudiano ingekuwa yamekaa muda miezi 6 au mwaka tungesema hakuna tofauti, lakini sasa hivi ni miaka 5. Kwa hiyo yeye amegain experience upande wake na mimi nimegain experience upande wangu. Kwa hiyo Hussein yule sio sasa hivi, sidhani kama yeye ni yule yule wa sasa hivi, lakini nadhani mimi mechi hii nitashinda yani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sababu nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo naye ajiandae afanye mazoezi. Tutajua siku ya siku, sababu ngumi sio maneno, unaweza nikaongea sana hivi na hivi, lakini ngumi ni vitendo. Tutaoneshana tarehe 17 pale Kinesi, ndio itajulikana bingwa nani. Kwa hiyo hata nikiongea sana kazi bure.
Kazi kazi. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na Coach Kembo Mabibo jijini Dar es Salaam, nikiripoti kutoka Nakozi hapa nikiwa na HUSSENI ITABA kama unavyoona. UKC TV Dragon Kaizo. Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV.
Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.